Basi mambo kuzidi kwenda safi. Niko na Mr. Delamonde Skilhu Studios. Haya, mnada wa zamani pale karibu kabisa na ile baa ya diwani pale. Zile singo kali, picha za wajanja zamani, wengine wote wakali zinapatikana pale pale. Sasa wakazi wa Mtwambu mnataka kufika pale kwenye studio zenu zote kwa ajili ya kujipatia movie kali kila siku ya Jumatatu asubuhi. Mtwambu mnada wa zamani karibu kabisa na baa ya diwani. Yes, mambo yamewaka na moto. Hii ni sauti ya mjukuu ambao unaisikia, mwana Mbambaru, sauti ya Tanzania, sauti ya baba la baba. Ngoma ikizidi kusonga kibabe namna hiyo, tunakiwasha zile singo kali, series, katuni za watoto. Wewe tu upewe nini leo? Tunakuja na singo kali, yes, wanaita Rebel Stamp. Mambo haya, yule mwasi ambaye anakung'ata ndani kwa ndani kama kunguni vile au chawa, Rebel Stamp. Sasa ngoma inaanza namna hii, hebu twende, hakuna kuchelewa, mambo yako moto mno, yani tuko spidi sana. Picha la kibabe sana hili hapa, bila kumsahau kaka wanamuita Mtanesa kutoka Mbozi Mloa pale, lakini pia tuko na Mr. Star Movies kutoka Mwanza pale, aha, kwenye ile stendi ya Dampo kwenye jengo lile la Zanzibar, vyumba vya ndani kabisa, kama unaingia mkono wa kulia. Lakini pia tunawakilisha na bwana Rajab Rajab kutoka pale Tabora, kama unaelekea Chemchem pale, mambo kizidi kwenda moto. Lakini pia Rajab huyo huyo anawakilisha pale pale Kahama mjini, opposite kabisa na ile CDT, wanasema ni Community Dispensary Tanzania, stendi ile ndogo pale. Mambo yamewaka namna hii. Ulimwengu umekwisha kusogea mbele. Wewe ambao unalala na njaa, shauri yako. Watu wamesha prove kutafuta pesa mpaka imefikia hatua sasa wanataka kutengeneza vitu ambavyo vitatengeneza historia zao katika ulimwengu. Serikali ilikuwa imesema hatutakubali hao watu ambao wanatengeneza madawa kulevya wakazidi kutumalizia vijana, maana baada ya miaka 1000 kutakuwa hamna watu, yani kutatokea vigagula, kutazaliwa viumbe ambavyo havitaweza kufanya kitu, kwa maanake dunia itaangamia. Sasa ili mwisho wa dunia usifike kwa kupitia madawa kulevya, hawa bwana walitengeneza kikosi ambacho kinaitwa Special Force. Hii Special Force ni maalum kabisa. Leo tulikuwa tunaanzia katika msitu mmoja mzito mno, ambaye inasemekana katikati ya msitu huu ndio kuna jamaa tajiri mkubwa sana ambaye amewekeza katika utaalamu wa kutengeneza madawa kulevya, na sasa huyu bwana amevuma mpaka serikali imeamua itumie jeshi, sio maaskari tena wa kawaida. Sasa wameamua watumie wale jeshi kabisa, yani Special Force ama jeshi maalumu. Mission ilikuwa imeanzia gizani namna hii. Chache ilikuwa sio ndogo, ilikuwa nzito kweli kweli. Uzuri wa mabwana walikuwa wanatumia mitambo ya kuweza kubaini huko ndani vipi. Hiyo inaitwa auto pilot, ya kugundua kama kuna raia ndani ama hamna. Jamaa anaambia kuna watu na wanafanya kazi. Sasa tunafanya nini? Engo iko A na B. Jengo sio kubwa, ni dogo sana, lakini linaonekana lina ugumu wa utengenezaji. Yaani ni kama imara fulani, jengo imara. Wadogo wanasema tunasubiri oda kwa kubwa. Ambia tulia, tulia kwanza.
你跟我们一起去吧。
Bwana anasema ngoja kwanza, tutumie LOA ili kugundua ndani kama kuna silaha yoyote kubwa ambayo inaweza ikatuzuia.
明白。
Sawa. Akatoa amri watu wasepe. Hamna kitu hapo ndani, ni cheche tu. Autopilot baada ya nazama ndani inaonyesha kuna redi mbili, kuna watu wawili wanatembea kama walinzi ambaye ni wanyaturu hawa hapa. Hawana hatia yoyote hawa jamaa. Ndani watu wanafanya mixed za hatari. Kutengeneza madawa kulevya ni zaidi ya udaktari kama hujui. Yaani ni vitu ambavyo vya kawaida sana vinachanganywa kutoa hii kitu. Hii kitu hailimwi wala haivunwi. Watu wanaunda kwa ghetto. Mbavu wewe. Unajua ni hasara kiasi gani ukidondosha wewe moja? Kutoa roho sasa hivi. Huyu ndio bosi msimamizi. Kitengo cha mtu tano ambazo ni special force kilitangulia ili kuingia ndani kuhakikisha kwamba wajamaa wanakalishwa chini. Chap. Hili ni jambo la haraka mno.
Mission hii haitakiwi kufeli hata kidogo. Yaani ni mission ambayo inatakiwa ikamilike kama ilivyo. Ukisikia pa jua kimeumana baba.
二楼，11点方向，过来。
Ambia piga huyo, nimekumanya mkuu. Kuna sniper ametulia mahali, analenga huyo, anapiga moyo na utosi tu basi. Bosi anasema muda ni mdogo, hebu ulizia ulinzi huko. Ambia hakuna shida mkuu.
阿丽，来了没有？
Oya Ali. Ali, hebu lete hapa. We boya.
你出去，快！
Oya kacheki huko. Chapu. Wanyabi wanazama ndani. Wanaume wako na mzigo. Kila mtu amekamata mashine za Kimarekani hizo. Wanaharakisha kuingia ndani kwenye hili jengo na mchezo uishie hapa. Ti! Chuma inawaka. Bwana we. Bwana nao amejizatiti. Piga chini. Bwana man down. Askari mmoja amekutana nayo. Oho. Mlango wa chuma unaga huruma kwa mtu yoyote yule. Hata ukitengeneza wewe inakuwasha tu. Bwana sema kusanya kila kitu, muda ni mdogo. Tuondoke hapa. Hakuna tena. Oya, tulia hapo. Shatekenywa mwanaume. Utafanya nini? Mission ndio ikamilike. Madaktari ambao walikuwa wameletwa kutengeneza hii kitu waliambiwa sana ili mshike mashine maana muda ni mdogo. Wapi? Asema ameenda huko huko huko. Angalia nayo.
老大，罗康跑了，
Oya. Hakikisha hatoki mtu. Sawa. Maisha hiyo kaka.
一定要留活口。
Na nyie hakikisheni wa ndani hapo hapo hatoki mtu. Ambia hakuna shida. Kwa kila mtu akae kwenye upande wake. Juma mpo habari bwana, kuna jamaa muondoka na kabegi hapa. Haitakiwi atoke. Mshenzi huyu hapa. Aliona haina haja hata ya kabegi tena. Hapa ni kuchimba. Watu wanafanya biashara haramu wote. Sehemu wanafanyia biashara zao lazima kuwe na njia ya kutokea. Sasa jamaa anakutana na askari hawezi kupiga, naambia brother nishajisalimisha. Unaona? Jomba iko na maumivu vibaya mno. Anataka kubonyeza kale ka jamaa inakuwa shida.
我已经找到了罗康，快来支援。
Sasa anataka kutoa taarifa, sijui ni kitu gani kilimkuta huyu. Tayari alimteka.
别过来，再过来我杀了他！
Anasema nachinja itakataka.
我们的狙击手就在，只要你他，
Sikiliza wewe. Utapoteza kila kitu ulichokuwa nacho.
别过来！
Na nyinyi rudi nyuma.
我告诉你，我们和
Wekeni silaha chini mrudi nyuma. Jomba ni beto tu anatumia tena ndogo, lakini wao special weapon attractive imeshindikana kumdhibiti nyang'au huyu.
会杀我，我们不会杀你。
Jamaa anasema pigeni bwana. Mimi nisakata tamaa hata ya kuishi kwenyewe. Mwamba anasema hapana. Usifanye hivyo. Akampush. Mwamba ndo huyo anacheza mbele. Anayo. Na huyu ndio mkuu. Wefara. Umefanya nini? Silaha. Angalia. Huyu anatakiwa kamatwa akiwa hai. Umesahau?
你冷静点！